Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Asante hii mpe Mungu. Mungu anahitaji sana asante yako. Mungu anaitamani sana asante yako. Mwambie Mungu asante kwa shuhuda tulizozisikia. Mungu asante kwa kutuongeza imani. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante umeniongeza imani. Mwambie Mungu asante. Mshukuru Mungu kwa shuhuda ambazo tumezisikia. Mungu Baba asante, waliokuwa wakihitaji vyombo vya usafiri umewapa. Mungu asante, ambao ni wabishi kuja kwenye nyumba yako. Tumeona jinsi shetani anavyowachezea akiwanyoa nywele. Tunakushukuru Mungu, ni shuhuda kwa sababu kupitia huyo aliyenyolewa nywele atakuja kanisani wiki ijayo. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Tumeona shuhuda ambao watu ambao tegemea kupelekwa India kwa ajili ya matibabu, lakini Mungu kwa neno lako ambalo unaliachia katika madhabahu haya, India imekuwa ni hadithi tena Bwana. Mungu asante. Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, na siku ya leo niko tayari kwa ajili ya kupokea neno langu. Mwambie niko tayari kwa ajili ya kupokea neno langu. Oh Baba ubarikiwe. Roho Mtakatifu utukuzwe. Ni katika jina la Yesu Kristo. Kanisa tuseme amina. Kanisa tuseme amina. Mungu anakwenda kutuhudumia leo. Mungu anakwenda kutuhudumia leo. Na wewe ni mmoja wapo katika jina la Yesu. Hautabaki kama jinsi ulivyo, wala hutatoka kama jinsi ulivyo. Wangapi wako tayari kutoka wakiwa wapya siku ya leo? Wangapi wako tayari kutoka wakiwa wapya siku ya leo? Sema amina. Sema amina. Sema amina. Okay. Wangapi wako tayari waondoke jinsi vile vile walivyo? Yes, asante walionyosha mkono. Haleluya. Utakwenda kubadilika, sema amina. Utakwenda kubadilika, sema amina. Naomba tukae kwa taratibu kabisa. Haleluya. Ni ibada ya kwanza nimehubiri habari ya kuhusisha maajabu ya maombi na kufunga. Haleluya. Tunafahamu maajabu ya wanadamu ambayo yanatangazwa kwamba siku na maajabu 8 ya dunia. Haleluya. Lakini sisi kama watoto wa Mungu kuna hii kitu inayoitwa kufunga na kuomba. Na hizi siku 21 Mungu ameziagiza kwa siri ya kutii. Maisha yako yanakwenda kubadilika. Hautabakia vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Umesikia hapa mwanangu hapa, kupitia siri ya kufunga na kuomba Mungu ameingiza nguvu ndani yake. Na hata alivyomwambia kalete maji. Haleluya. Kwa ile maji alikuja kuchukua kanisa, akamwambia kalete maji. Ndio hekima tunaofundishwa kupitia kufunga na kuomba. Kwa sababu angeachukua ile maji yeye mwenyewe na kumpa, angesema alinipa mambo yake mwenyewe. Haleluya. Lakini akamwambia kanunue maji. Akanunua maji akayaombea, akawa damu ya Yesu. Nguvu. Usitegemee kupata nguvu ya Mungu kama wewe ni mvivu kufunga na kuomba, mpendwa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Utabakia hivyo hivyo. Na tena wavivu kufunga na kuomba huwa wana wivu. Hebu mgeukie mwenzio. Huwa wana wivu, hapana mfano. Haleluya. Yaani kama hivi anaposikia shuhuda hapa zinapotiririka hivi sasa, Yaani na mtu kama huyu ambaye hautaona ushuhuda wake Desemba to Desemba. Haleluya. Lakini kwa kusikiliza neno siku ya leo, awe nje awe humu, wanakwenda kubadilika, sema amina. Wanakwenda kubadilika, sema amina. Na hii ni nini? Maajabu ya kufunga na kuomba. Nataka nikwambie mpendwa, usiyachukulie kama mzigo. Haleluya. Usiyachukulie kama mzigo, kwa sababu kama Mungu anatuamuru na ukaona kwamba Mungu anakupa mzigo, unajua Mungu anakuambia ni katika Yeremia 23 mstari wa 33. Nikwambia anachokuambia Mungu. Anasema na watu hawa au nabii au kuhani atakapokuuliza akisema mzigo wa Bwana ni nini? Yaani ukaona Mungu anakuambia funga na ukaona ni mzigo. My dear, my dear, mwambie mwenzio my dear, my dear. Mwambie my dear, my dear. Bwana asema hivi. Mwambie Bwana asema hivi. Nitawatupilia mbali Yaani ukaona Mungu kwamba ananipa mzigo wa kufunga na kuomba. Mungu anasema atakutupilia mbali. Ni maombi yangu. Na mimi nalia juu yako kama jinsi Musa alivyolia juu ya wana wa Israeli. Na mimi nalia juu yako. Usimwone Mungu wangu ni mzigo. Wala usimchukulie kwamba Mungu anakupa mzigo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Halo. Mwambie mwenzio halo. Mwambie mwenzio halo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Na gharama yoyote, nataka nikwambie, nakupa tu utangulizi. Haleluya. Na gharama yoyote ya kwenye kufunga na kuomba haiendi hivi hivi, inaleta matokeo. Bwana apewe sifa. Kama umefunga kwa kumaanisha kwamba Mungu nataka kitu hiki, kitaleta tu, kitajibu tu. Haleluya. Haijalishi kuna nini. Wakorinto wa pili ile 4:17. Wakorinto wa pili 4:17. Wakorinto wa pili 4:17. Maandiko yanatuambia maana ziki yetu nyepesi. Sema ziki yangu nyepesi. Sema ziki yangu nyepesi. Sema ziki yangu nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu. Si umenielewa? Umenielewa mpendo? Yaani usichukulie kwamba hilo jambo lako halina expire date. Expire date yake inaanzia katika kufunga na kuomba. Kwa hiyo apewe sifa. Tumesikia mwanangu hapa, wala ambao kuna wengine ambao hawajagi ibada za katikati. Endelea hivyo hivyo. Haleluya. Endelea hivyo hivyo kutokuja ibada za katikati. Kuna matamu ambayo Mungu anaachilia. Haleluya. Akaja siku hiyo ilikuwa sijui ni Jumanne. Roho Mungu akasema, waambie watu wangu washikane mikono. Tukashikana mikono. Watu watatu watatu. Ina maana tumeingia katika makubaliano. Haleluya. Naongea na mtu. Kwa Yesu apewe sifa. Unakuta hapa kuna mwingine hapa, mimi nahubiri hapa, yeye yuko ana chat tuna simu. Alafu nategemea ataondoka na kitu. Aondoke na kitu. Haleluya. Anakuja tukupasha kiti moto. Sio wewe, sema amina. Naongea na mtu. Mwambie acha kuchati na simu. Wewe ni ujinga. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hello. Hello. Tokea mwaka 2000. Nadhani mliona kwenye group Eric Ayubu amerusha kwenye group. Tokea mwaka 2000 mpaka 2025 ni miaka mingapi wapendwa? Si hesabu mnajua. Haleluya. Kama baba yenu ni mtaalamu wa hesabu na nyinyi ni wataalamu wa hesabu. Haleluya. Kama jinsi baba alivyo na mtoto ndivyo. Haleluya. Kwa ni miaka 25 baba hataki kusikia sauti ya mtoto wake. Haleluya. Tumemaliza kufunga, kuomba yale maombi. Asubuhi yake anapigiwa simu na babake. Tena baba anaomba msamaha. Oh, ni noma. Haleluya. Mzazi kuomba msamaha kwa mtoto. Lakini ndivyo atakavyokuwa. Kwa sababu lazima wazazi wako wajue Mungu wako. Lazima wazazi wako wamjue Mungu wako. Lazima ndugu zako wamjue Mungu wako. Na Mungu wako nataka nikwambie haujakosea. Haya ndio madhabahu sahihi. Haya ndio madhabahu sahihi. Haleluya. Haya ndio madhabahu sahihi kwa ajili yako. Haya ndio madhabahu sahihi kwa ajili yako. Na natamka kwa mamlaka ya jina, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hivi changamoto yako kitambo chake kimefika. Changamoto yako kitambo chake kimefika. Wasukuma wanasema hivi, imekwisha expire. Sema amina. Imekwisha expire. Na Wabende wanasema hivi, imekwisha muda. Haleluya. Yesu Wabende. Haleluya. Yaani watakuwa wanatafuta huko hawaoni. Haleluya. Bwana pesa. Wewe funga na kuomba. Uzito wowote unakwenda kuondoka katika jina la Yesu. Na nikwambia kitu kimoja, katika ile Zaburi 63 mstari wa 3, Mungu anataka ajitukuze kupitia changamoto yako wewe. Haleluya. Ili Mungu anataka ajisifu, aseme hakika mwanangu ameonekana. Fikiria kama swala la Eric. Hawezi kujitukuza yeye. Muda wote na maisha yake yote atakuwa akimtukuza nani? Mungu. Je, Mungu hajatukuzwa hapo? Na ndio maana nakuta kuna mengine Mungu hayafanyi kwa sababu wengi tunataka tujisifu sisi. Na Mungu anasema siko tayari kutoa utukufu, yaani kushare utukufu wangu na mwanadamu niliyemuumba. Haleluya. Mimi muumbaji.
Wewe unajimaliza, sema sitajimaliza tena. Sitajimaliza tena. Haleluya. Kwa sifa. Yaani tu mtu akishamwombea mtu fulani, najua. Yaani hata hajaulizwa, nilienda kumwombea mtu fulani. Akaya. Haleluya. Yaani hata hajaulizwa. Alo, uko wapi? Nimetoka hapa, nilienda kumwombea Pastor James. Akaya. Sifa za kijinga, sema sifa za kijinga. Sema sifa za kijinga. Sema sifa za kijinga. Haleluya. Mwache Mungu ajitukuze. Haleluya. Mwache Mungu ajitukuze. Naongea na mtu. Na kupitia kufunga na kuomba kuna mtu tabia yake inakwenda kubadilika. Kupitia kufunga na kuomba kuna mtu tabia yake inakwenda kubadilika. Hata huyo mtu asipofunga, tunakwenda kufungia, tunaenda kufunga kama kanisa. Haleluya. Ili huyo mtu abadilike. Amina. Tutembee kama kanisa linaloomba. Haleluya. Ni mimi na wewe. Haleluya. Bwana Yesu sifa. Na hiyo yote nataka nikwambie sasa, napo kwenda kuhubiri siri ya kuhusisha nguvu, kutumia nguvu ya kufunga na kuomba, maajabu yake yanakuja kama yapi? Ajabu mojawapo ni Mungu pale anapokwenda kukuvika nguvu. Anakuvika nguvu. Bwana Yesu sifa. Anakuvika nguvu. Umesikia hapa mwanangu alipokuwa akitoa ushuhuda ambaye alipaswa aende India kwa ajili ya matibabu, lakini Mungu amebatilisha. Haleluya. Mungu amefanya nini? Amebatilisha. Fikiria mtu paka anaogopa nyoka. Yaani anawaza nyoka, akishaona giza tu anawaza nyoka.